Asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Joyce Njeri wa George, na George ndio huyo huo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni kwa sababu kwa hakika wiki hiyo Mungu amekuwa mwema kwetu. Tumemuona na njia kubwa. Ni kwa sababu ya uhai. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wewe na mimi tuko pahala pamoja pa kumwambia Mungu kwa hakika ni asante kwa kibali cha kuona siku ya leo. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya Baba Maina. Asubuhi tulianza na kusema sisi hakuna kitu tumepatia Mungu ili tukapewa hiyo nafasi ya kukuja kufungua hili kanisa mlango siku ya leo. Wewe na mimi hakuna kitu umepatia Mungu ukapatiwa nafasi ya kukuja katika nyumba ya Mungu. Wengi walipenda kuwa mahala kama hapa, lakini siku ya leo wamelazwa hospitali wiki hiyo yote. Wewe ulikuwa unashughulika na mambo zako, na kuambia kutoka hiyo siku ulitoka hapa, kuna yule aliingia kwa ward siku hiyo na hata wa leo hakuwa ametoka. Tukasema asubuhi, hebu tutafakari upendo ule Mungu ametupenda nao. Hebu uone vile amekuchagua wewe. Umechaguliwa kama mama, umechaguliwa kama mzee, na hata wewe kijana na msichana. Kwa hivyo jina lako linajulikana na Baba yetu. Jina lako limeandikika katika upande wa mkono wa Mungu. Ndiposa alipotazama kwa upendo mkuu akaona lile jina lako akakuhifadhi. Bwana apewe sifa. Tutie ũrĩa Ngai ekire ona ndũcagũrirwo nĩkĩ Mwathani arogocwo. Kũrĩ ona andũ a bamĩrĩ yanyu kũngĩrwo nĩ bamĩrĩ, kũrĩ o ũthire o thibitarĩ. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu, mimi na wewe tulimpendeza sana, na kama tulimpendeza sisi kuwa mahala hapa, hebu na tusikie, tufungue mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Tufungue masikio yetu ya kiroho, na sasa tuweze kusikia sauti yake Mungu, tuweze kusikia mahusia yake Mungu, kwa sababu alikuamsha, akakupa nafasi, akakuteua, akaona umefaa, na sasa hata dakika hii amekuketisha katika kiti. Masaa haya anataka kupakua vyakula. Si tafadhali ufungue moyo wako, si ukae tayari na ili usikie basi huyu baba kutoka asubuhi, kutoka usiku ule alipigana zile vita, kusudio lake kwako lilikuwa nini? Bwana atukuzwe. Na ndipo tutaenda kusikia mahusia yake ilitaka tusikie nini, na tukisikia kama watoto wazuri, si hebu tutii huyu baba yetu, tutii neno la Mungu, na ili tuweze kumpendeza huyo ametushughulikia kiasi hicho, na familia zetu akazipatia amani. Ni kwa sababu kama kungekuwa na shida katika familia, hungeweza kuja mahala hapa. Kwa hivyo umeshughulikiwa ya kabisa na Mungu, na ili aweze kukuambia jinsi anavyotaka. Kwa hivyo usikie menu ni yako. Tuigue atĩ nĩ ithuĩ tũraihũrĩrwo, njigue nĩ inyuĩ ndĩraihũrĩrwo, kwa sababu tumesema neno la Mungu ni upande pande zote mbili, na kwa hivyo inakata kuwili. Kwa hivyo ni sisi zote tuko katika jumba hili, na wale wengine wako jumba lile lingine, kuna vyakula vyao watapakuliwa siku ya leo. Na kwa hivyo sisi tufungue masikio yetu ya kiroho na tusikie vile Mungu anasema, ni kwa sababu anatupenda. Ujumbe wetu wa siku ya leo ya kwamba niwaambie, kulikuwa na Overseers Day na tulipewa salamu na bishop wetu mahala pale tukaletea kanisa. Tulikuwa pande ya Munyeki, ndio Overseer Maina alikuwa anaenda pande za Busia. Siku yake ya Overseers Day ilikuwa Thursday, ilikuwa Wednesday. Tukawa huko siku hiyo na tukaweza kuwa na ibada nzuri na sherehe nzuri Ya kuwa na Pastors Day. Kwa hivyo Elementaita niliwakilisha. Bwana apewe sifa. Hatutaachwa nyuma hata kama kutakuwaje. Sisi ile tutikorotwo. Kwa hivyo nilienda na nikawakilisha mahala pale, na bishop wetu akapendezwa nasi sana, kwa sababu hakuna pahali tunakosa kama kanisa, kama Airport Region, sisi tu wa mahala pale kila wakati. Kwa hivyo niliwakilisha. Bwana apewe sifa. Siku ya leo napenda kushukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya mwelekeo wake. Ndagatwagira mũciari mwega ndarĩagĩra ciana ciake gĩa kũrĩa. Kama vile hata sisi hakuna wakati tunakosa vyakula za kupea watoto wetu. Tunahakikisha hata kama kuko aje, tutaenda extra miles ni tuone ya kwamba tumepea watoto wetu vyakula. Pia baba yetu ni vile. Na katika siku ya leo, ujumbe wetu wa siku ya leo unasema hali ya sacrifice. Bwana apewe sifa. Kigongona, sijui ni igongona na Gikuyu, sacrifice, DHABIHU. Bwana apewe sifa. Tunaongea mambo ya DHABIHU. Kuruta igongona, to sacrifice, kana igongona, kuruta igongona, Mwathani arogocwo, kana igongona, kana magongona, Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo siku ya leo, sacrifice ni hali ya kujitolea. Naona kama ni kutoa hata kitu, ni more than tu kutoa, lakini ni kutoa kitu utasikia kweli umetoa, umefanya jambo limekugharimu. Nasikia hiyo ndio neno nzuri sana. Ni jambo litakugharimu, ni jambo utasikia uzito yake unachofanya lile jambo. Sacrifice ni kwenda extra miles. Kwa vile unafanya mambo ya kawaida, lakini kuna wakati unatakiwa kutoa sacrifice, kwenda a bit extra miles kufanya jambo fulani. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo siku ya leo tunaona tuko na lile neno la Mungu tunalijua sisi wote. Mmoja wa kutoa kitu ama jambo la ameenda extra miles ama lina uchungu, lina ugharama yake, ni Mungu mwenyewe. Ni kwa sababu sisi huwa tunamfuata Mungu, ama mambo yetu yote ni vile Mungu anatuelekeza, na tunaona tuna imitate Mungu wetu, tondu mwana wa nyoka to wa nyoka, mwana wa ng'ombe ti wa ng'ombe, to ng'ombe. Na kwa hivyo sisi ni watoto wa Mungu, na sisi tunatakiwa tukae kama Mungu, tufanye kama Mungu. Amefanya nini? Mungu amefanya jambo lina uzito mwingi sana katika maisha ya mwanadamu ama ya mtu yeyote. Ni kwa sababu amefanya jambo lina gharama kubwa. Na ndiposa tunataka kuona kama tunafuata huyu Mungu alifanya nini, na ili nasi tuweze kufanya lile jambo, na ili tuweze kuwa kama yeye. Bwana apewe sifa. Ndiposa sisi si wa ufalme wa giza. Wa shetani si wanafanya kama Ibilisi. Nasi kwa sababu ni watoto wa Mungu, tutafanya kama Mungu. Amefanya nini? Mungu amefanya jambo katika John 3:16. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu tulisema mambo yetu yote itatoka katika Biblia, na nikawaambia ya kwamba chochote hakitakuwa katika Biblia msiichukue. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tukiwa hapa, mwelekeo wetu wote ni mambo yale yako katika Biblia, na ndio tutazingatia yale yameandikika katika Biblia, na hiyo ni katika John 3:16. Tunaijua sana, hata tunainena tu kama wimbo, lakini siku ya leo nataka tutafakari hili neno vizuri, limefanyiwa na nani? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe Na uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Tunaona ni nani? Ni Mungu. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee. Bwana apewe sifa. Ni hali ya sacrifice. Alimtoa. Kutoa mtoto kama vile tunajua. Na asante sana kwa Mungu kwa sababu mzee umejua hali ya kuwa na mtoto. Mama umejua hali ya kuwa na mtoto anahitajishwa na wewe. Najua ya kwamba uchungu ule tunajua wa mtoto. Sijui ni nani, hata kama uko na watoto 20 wako, ungechagua gani umpatiane? Hakuna anayeweza, hata kama wewe na ike muno. Lakini kutoa mtoto, hilo ni jambo lizito sana na mwanadamu. Lakini tunaona Mungu mwenyewe aliyetuumba sisi, mwana wake wa pekee Yesu Kristo akamtoa. Unaona ni gharama ya aina gani alienda, ni uchungu wa aina gani kufikia pahali akasema nitamtoa huyu mtoto wangu, hata kama sina mwingine, hata kama sina tegemeo ya mwingine kwa dakika hii maybe, lakini nitamtoa. Ni mausiku ngapi alilala bila kulala ili aweze kukata lile kauli? Ni kuoneshana alikuwa na jambo linamsumbua. Kuna pahali hapaenendi vizuri, kuna shida mahala fulani, dhambi imejaa ulimwengu. Bwana apewe sifa. Watu wamekuwa wagaidi sana, mambo yamekuwa mabaya. Mungu akawa na ile uchungu, akawa na ile uzito, akaona ya kwamba siku moja afadhali hata nimtoe huyu mtoto na ili akaokoe wale watu wangu wakapata uzima wa milele siku moja. Nataka kusema mambo ya kutoa. Kutoa kitu kinakugharimu. Kutoa ni jambo lina uchungu sana. Kwenda extra mile sio kutoa. Unaona, kutoa mwanadamu, kutoa mtu ako na uhai, akafa, akasulubiwa, mambo hayo yote atayapitia. Ni kwa sababu ya mambo fulani ili yawe mazuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna gharama inatakiwa ifanyike katika maishani mwetu ili mambo yabadilike. Yalikuwa mabaya lakini yawe mazuri. Yanafanyiwa nini? Lazima utoe gharama, lazima uwe na uchungu fulani kwa sababu ya lile jambo, na usikie enough is enough. Huu ugonjwa umesumbua familia yangu kwa muda, hii shida imekuwa kwa familia yetu kwa muda. Bwana apewe sifa. Tutaweza kuona ni mambo gani inatusumbua. Kama vile Mungu aliona kuna dhambi nyingi, watu wamepotelea katika dhambi, na hao watu wataangamia. Hao watu hata kama nilifanya kazi kubwa sana ya kumuomba mtu kulingana na image yangu, kama vile tuliona last week Sunday, topito na muhiano wa Ngai. Alipotazama hivyo akaona vile amegharamika, ni kwa sababu ya kutupata sisi, kutufanyia hiyo kazi ya kutuumba, lakini sisi tumepotelea katika dhambi. Ule uchungu alikuwa naye moyoni mwake, alisikia ya kwamba lazima abadilishe hiyo hali. Ni kwa sababu hao watu waliowaumba ili siku moja wakakuwa watu wa kumpendeza. Hao watu wakafika mbinguni siku moja, maisha yao ya baadaye ikawa maisha hawatahangaika milele. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akachukua jukumu, akaangalia katika mali zake, alitazama, akaona ya kwamba kitu ile nitagharamia, na ili hii uchungu nilio nao, ili mambo haya yakabadilika, ni mtoto wangu. Na akaamua. Ona huyo akiamua, uko na mtoto, Uko na mambo mengi, lakini hebu angalia ni nini unaweza amua. Ni kwa sababu ya kazi ya Bwana, ni kwa sababu ya mambo yako yanaenda mrama. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu alipoona dhambi zimejaa, shida zimejaa, hao watu wajui mwelekeo, wanaenda kuangamia, alijiita mkutano. Bwana apewe sifa. Peke yake alijiita mkutano. Hujui ni wa miaka ngapi, hujui ni ya miezi ngapi, usiku na mchana, akitafakari ili akuja to a conclusion ni kumtoa mtoto. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi tunamfuata huyu Yesu, tunatakiwa tujiite mkutano hata sisi, tuone ni mambo gani yetu yameenda mrama, ni mambo gani, ni area gani, ni area ya watoto, ni area ya biashara, ni area ya finances, ni area ya magonjwa, ni area gani katika maishani mwako, familia yenu, kwako. Hebu anza kwako, hebu anza mambo yako wewe binafsi, kama vile Mungu aliona mambo yake imeenda mrama. Hebu anza kwako utafakari, ni mambo gani yako kwako, ni mambo gani yako katika jamii zenu, ni mambo gani mumekubana nayo. Kitu imekukaa mlima, kitu inakaa kukufunika kama mawimbi. Wimbi linakuja kila mwaka, after 2 months ndio hili wimbi lingine, after 1 year ndio hili tena. Ni jambo gani hili limekuwa katika maishani mwako? Ni jambo ipi? Ni shida ya aina gani? Ni nini hiyo imekuwa chukizo, imekuwa haikupatia amani, imekuwa haifanyi ulale, hainafanya uabudu Mungu vizuri, huendei Mungu, hufanyii Mungu kazi? Ni kwa sababu mambo yamekuenda mrama, mambo yako yameharibika. Nakwambia yachunguze na uweke laini na uiambie, kutoka sasa nimegundua siri, kuna kuenda extra mile, kuna kitu ninaweza fanya. Hata kama hili jambo limenifuata hivyo, kuna jambo ninaloweza fanya. Lazima nijitoe, nitatoa kitu, nitatoa mali zangu, nitatoa chochote ninachoweza, nikisimamishe, kisimame kando ya hili jambo linakuja, nikuje mbele zake Mungu kwa madhabahu. Nimekuja na hili sadaka, likasimama likakanusha, kama vile mwana wa Mungu alifanya, likakanusha, akakanusha yale mambo shetani alipanga katika watu wa Mungu, wakakuwa na dhambi, akamtoa mwana wake kwa pekee ili akakanusha, ili akaharibu. Hebu yale mambo yakakuwa yameshindwa, ni nini utatoa? Bwana apewe sifa. Ni nini hicho utaenda gharama kwa ajili yake kwa sababu ya lile shida? Ni kwa sababu tunaona ya kwamba tunayemfuata aliona kuna shida katika ulimwengu wa kiroho, na akaona haitakaa hivyo, akaona hii nimekataa, na akaamua kumtoa mwana wake wa pekee, na ili aje asimame katika ule mwanya wa kuharibu kazi yote ya shetani, ndiposa umepatikana, kwa sababu kulitolewa mmoja, mwana wa mtu wa pekee, akaja akafa, ni ili wewe ukapatikana, na ili siku ya leo ukapata wokovu, na ili siku ya leo ukaweza kumuita Aba, Baba, Baba. Ni kwa sababu ya ile matoleo ilitolewa, matoleo ya uchungu, matoleo ya gharama. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kama vile tunajua lazima twende gharama, na ili tuweze nasi kukanusha hayo mambo yametukalia. Bwana apewe sifa. Najua watu wa Mungu wanapotea ni kukosa kujua, kukosa hekima, kukosa maarifa, kutojua. Kutaweza fanya tukae kwa hili kanisa tuendelee kuangamia, lakini tunashukuru Mungu Kwa sababu sisi hatutaumia, hatutateseka, shetani hatapata nafasi. Ni kwa sababu sisi ni watoto wale werevu, wale baba yetu anatuonyesha njia. Yeye kwanza alimtoa mwana wake wa pekee, mambo yakawa mzuri. Na wewe mambo yale yanakuenda mrama, umepewa nafasi ati ya kwamba ama direction ya kwamba chunguza mambo zako, chunguza vizuri. Hata enda uliza ukoo wenyu kama kuna mambo yanawasumbua, pengine from this generation to this imekufikia. Hata uliza tu kama hujaona, hebu ulizia isikukujie ama isikufikie, na ili pengine utaelezewa katika ukoo wetu he maũndũ matogiaga o hĩndĩ andũ makinyia miaka, watu wakifikisha miaka fulani lazima aende, lazima apakae, lazima kuna shida inatusumbua katika familia. Watoto wetu wakifika mahala fulani, hakuna atakayesoma tena. Hatujuagi ni nini, amelipiwa school fees, amefanyiwa yote, hata si huwa tunashangaa. Na hata pengine huyo mtoto ni yule mzuri sana kwa mambo haya mengine, hali ya kutii. Lakini mnastukia yule mtoto hata kama alipelekwa university, ataacha hiyo school fees hapo tu na arudi village. Na ukiulizia ulizia utaona pengine jamii yenyu kutoka Kariuki wa fulani mpaka Kariuki huyu huko nayo kwa tumbo, akitoka atatoka akiwa Kariuki. Hakuna aliye faulu katika maisha. Kuna jambo katikati hapo. Bwana inuliwe. Na ndiposa tunatafuta yale mambo yanaweza kanusha mambo yale ama hiyo chain, na ndiposa tunaelekezwa ni matoleo inayo gharama yake. Hiyo ndio inafunjafunja hayo mambo zote. Bwana apewe sifa. Matoleo yenye itakubidi usikie Mungu, nilifanya hivi ni kwa sababu ya lile jambo liko katika familia yangu. Ndarehe ngũkũ ĩno ni kwa sababu uwezo wako ni wa ile kuku juu chini. Si lazima ati kama iko na uzito ni ile ni Kenya section moja unakuja kupeleka. Hapana, ni kulingana na uweza wako. Mungu aliweza kumtoa ule mwana wake wa pekee. Ule mwingine anaweza toa shamba lake, yule mwingine anatoa kitu kigani, kila kitu. Na tuone mwingine, mtu kama wewe anaitwa Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Huyo alikuwa Mungu. Hebu tuone area ya mwanadamu kama sisi, kama kunaye mmoja aliweza kufanya lile jambo, alipomjua Mungu, alipompenda Mungu, alivyotumainia kumpendeza Mungu, alivyotumainia kumtii baba yake. Kama kuna mtu mwingine alifanya jambo la kuenda gharama tofauti, ama aliamua afanye vile, tutaona Ibrahimu yule alimtoa, tunajua hizo hadithi sana. Yule alimtoa tena mwana wake Isaac, na kwa hivyo alipomtoa tuliona aliambiwa na Mungu, lakini hakukataa. Bwana apewe sifa. Sasa imekuja kwa mwanadamu, kitu chako cha dhamana, maisha yako, Mungu anakwambia utoe. Wewe unaweza toa, ni Mungu anakuamuru. Ibrahimu aliamuriwa na Mungu, aliambiwa na Mungu, toa mwana wako, na aliweza kumtoa katika jina ni Genesis 22, katika Mwanzo 22. Ni kwa sababu ni hadithi mnajua sana na mwelekeo yake. Tutasoma verse 3, verse 3 na 6 na 10. Genesis 22 mstari wa 3. Abraham akaamka asubuhi na mapema siku Akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaac mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Bwana apewe sifa. Hebu tusome 2 ndio mjue ni nani aliambia Abraham. Kisha Mungu akamwambia, tuanze moja. Baada Mungu akamjaribu Abraham, akamwambia, Abraham, Abraham. Akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umemchukua mwana wako wa pekee Isaac, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huku kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia. Bwana apewe sifa. Hapo ndio tunasema Mungu ndio alimwambia, chukua mtoto wako, unasikia, wa pekee. Bwana apewe sifa. Chukua mtoto wako wa pekee na uende katika mlima wa Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Bwana ashinwo. Bwana apewe sifa. The only and the only child. Bwana apewe sifa. Na wewe siku ya leo Mungu anakuuliza ama anakuambia, ni nini hicho uko nacho? Uchukue upeleke katika nyumba ya Mungu. Kama nyumba haina mlango, iwekwe mlango. Chukua lile mbuzi lako, chukua hiyo kuku yako, chukua hicho kitu chako uko nacho. Siku ya leo Mungu anakunenea wewe, ndiye unajua ni nini uko nacho, na Mungu anakiona kwa sababu alijua Isaki. Si ati kwa hivyo wewe ndio utajua kama utaamini Mungu ama utachukua hatua ili na wewe ukafanya jinsi Mungu alivyofanya. Na njia gani? Utaona ya kwamba katika maisha yako ni nini uko na, kuna sadaka hata za kujitolea mwili ya kuja kutoa ibada ya sifa mbele zake Mungu. Hizo tu tena ni sadaka, sacrifice ya worship ama ya kumsujudu Mungu. Lakini hata kuna sadaka ya matoleo. Bwana apewe sifa. Sadaka ni za aina nyingi, na kuna sadaka hii Mungu ya matoleo. Na ndiposa tunaona, nashukuru wote ni kwa sababu mmehusika na njia hii ingine katika matoleo katika nyumba ya Mungu. Lakini sasa Mungu anauliza Isaac, Abraham, chukua mwana wako wa pekee ukanitolea katika mlima Moria kama sadaka ya kuteketezwa. Bwana apewe sifa. Naye siku hii ya leo na mchana wa leo Mungu anakunenea katika zile vitu nimekupatia, katika yale mali nimekupea, katika ile mambo uko nayo, katika hizo fedha uko nazo, chukua shilingi 10. Bwana ainuliwe. Chukua shilingi 20, chukua shilingi 100, chukua shilingi 1000. Najua ni mtu tofauti, huo ni Isaac. Kwa hivyo ni watu tofauti. Anakwambia toa, chukua uenende ukanitolea sadaka katika nyumba yangu. Ni kwa sababu kuna upweke ama kuna ukosefu wa kitu fulani katika nyumba yangu. Ili na wewe Mungu akashughulikia mambo yale ya kukaa mrama, yameenda mrama. Unatakiwa sacrifice, unatakiwa kujitolea hicho kidogo uko nacho, si mamilioni kama huna. Mungu anaelewa vizuri, Niĩ no ũnyone ũguo njĩkĩrĩte ũnjĩtie 100,000 na rĩngĩ ndirĩ ndarĩona nĩ Mwathani ũranjiguĩrĩire tha. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tunaenenda na mpango wa Mungu, hatuendi na maono ya macho. Ya macho itatupoteza. Tunaenda na maono ya kiroho, yale wewe na mimi ninajua. Ona ingĩhũrwo nyina manio, ona Ngai ndũkĩrĩ mũira. Niĩ tiga 500 na Mwathani ndamarehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha okorwo nĩ betiri ici cia mahiga ma microphone igũrwo. Mwathani arogocwo. Mimi niko tu na hii 500 na juu chini, Mungu wangu unajua ya kwamba mimi sina kitu kingine, na sio hivyo tu, hii ndiyo mtoto wangu wa pekee. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu leo nimeamua sitakula breakfast na mkate, nitaenda gharama. Siku ya leo sitanunua maziwa, lakini nitakunywa turungi. Nitaenda gharama ili nipeleke hii 200 ili ikaweza kununua maji ya kumwa. Kwanza last week tulinunua, na Shosho alikuwa hapa na Mama Agi, tulinunua maji 300. Bwana apewe sifa ya kumwaga. Bwana apewe sifa. Utaweza ona ati huna kitu ya kutoa, na wewe una kitu kubwa kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Ni kwa sababu ukileta shilingi 20 itanunua maji mitungi 2. Bwana apewe sifa. Uliacha kununua mandazi, ukaleta hiyo 20 bob ikanunua maji. Si umetoa sacrifice? Si umeenda gharama kwa sababu ulisema hutastareheka. Bwana apewe sifa. Unaweza kunywa chai bila hiyo mandazi kwa leo tu, ili ujisacrifice utoe ile 20 bob katika jina la Yesu. Ni kwa sababu itafanya kitu katika nyumba ya Bwana. Ili tujifunze kuimitate our God, hali ya kutoa. Hata kama sisi hatutatoa mtoto, hata kama hatutatoa binadamu, kuna vitu Mungu anatuambia tukatoa kama mwana wake wa pekee. Ni ile kitu hukuwa na kingi ati ulitoa tu kwa sababu hata hiyo nikitoa haikenisumbua. Si kitu utaona hata wachukue mara 10. Hiyo sina haja naye. Hiyo karai nimeogea mara 20. Hiyo kitu hata hainisumbui. Kama ni hizo nitapeleka. Sio hivyo. Inatakiwa ile kitu utasikia ni kuamua umeamua. Na ili kama umeleta na inasimamisha, inatengeneza mambo yako yaliyoharibika. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hebu tuone katika mstari wa Abrahamu, tunaona ya kwamba yeye aliweza kutii hata kama tunajua ni uchungu, tigũkena akenete. Ni ile sauti ya Mungu alitii. Ni ile sauti inasema kutii ni kuzuri kuliko kutoa hata dhabihu. Akaamini na akajua ya kwamba anayesema hivyo ni Mungu wa miungu zote, ni Mungu wa vyovyote vilivyomo dunia hiyo na hata na mbinguni. Na kwa hivyo mimi sina kitu changu, nilipatiwa na mwenyewe nikae naye, kitu ya kuazimwa, na wakati wowote anaweza kukichukua. Tumeona wengi wamekuwa na mali na siku nyingine hawana. Kwa hivyo tuchukue hili jambo kwa njia nzito. Ni kwa sababu hicho kidogo ndicho Mungu anataka uaminike nacho. Bwana apewe sifa. Kama ni wa 50 bob, aaminike na hiyo 50 bob. Ati kuna wakati wiki hii nitakuwa nikiweka 10 bob, 10 bob, 10 bob wakati ninaipata hiyo wiki. Lakini kukifika Sunday, chochote kitakao kuwa kimesanyika nitaenda nacho. Baba, kwanza ukimwambia Mungu, tazama, huu ndio mwana wangu wa pekee na nitapeleka katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Ikawa sadaka yangu Baba ya kuharibu kazi yote ya shetani mpango maishani mwangu. Bwana apewe sifa. Hiyo dhabihu ikafanya mambo yako yakawa sawa, mambo yale yangekufuata. Ndipo.
Tunatakiwa twende extra miles, kwa sababu tukikaa kikawaida mambo ni nyororo. Kuna mambo mengine ya chain bado iko, bado itatufuata, bado itatuangamiza, bado itatusumbua. Na kwa hivyo mapema is best. Unaambiwa mapema, sisi tutakaa hivyo, tutajua mambo yetu mapema, na ili tujue hata kama hujayaona, kuna mambo utatolea sacrifice kila wakati unapojiandaa, na ili mpango wako na maisha yako na jamii yako ilindwe na Mungu. Ni kwa sababu zile dhabihu tuliona Yesu akitolewa mahali ya dhambi, tukawa wa kusamehewa na kukawa na kitu kimefanyika kizuri. Tukaona Abraham na yeye alipopeleka mtoto wake kulitokezewa kondoo, akaja ili awe depressed na asimchinje mwanawe. Kwa hivyo kila wakati unapoenda kutoa sadaka, jua kuna mabadiliko pahali itafanyika. Bwana apewe sifa. Sio hivyo tu, kitu kinaitwa kina gharama, kitu kinaitwa umejiandaa, umekileta kwa sababu ya maisha ya watoto wako. Sikia ya kwamba utakuwa mtu wa sadaka hizo za kuteketeza, sacrifices. Sikia maishani mwako utakuwa na hizo hali. Bwana apewe sifa. Tulipokuwa tunajiandaa mahara hapa, wakati tulikuwa tunauliza hizi vitu zinatoka pesa ngapi, na tulipohesabiwa tukaona ni pesa kama ngapi. You can imagine ni ngapi. Tunaongea mambo ya mamilioni sasa, lakini tukasikia tutaenda gharama, tutafanya hivyo hata kama ni chungu. Mama Kristo, unajua sana, hata nikiwaambia huko tunatafuta mtu angalau tupate chuma, vile tutapata chuma na bei ingine a bit cheaper. Tulikaa tukiangalia angalia, lakini finally ile hesabu ilikuwa bado juu, lakini ni kwa sababu ya sadaka, ya sacrifice. Tukaambiana na mzee wangu, lazima tuende gharama. Bwana apewe sifa. Sisi kwanza, sisi. Kwa hivyo haitajarisha zinajiita milioni 800,000, zinajiita 700,000, zinajiita nini, lakini chenye kiko tuta sacrifice. Bwana apewe sifa. Iko na uchungu, ningekuwa na gari mzuri. Bwana apewe sifa. Ya juu, lakini kwa sababu ya Mungu ninatembea na hiyo, nitoe sacrifice. Mwikitoa hiyo ingine, Mungu abadilisha mambo. Bwana apewe sifa. Ngai acenjie. Na ninataka kuwaambia, na ndiposa Mama Chris tangu zamani nimewaambia, na mimi huwaletea example na nitawaletea na wanajua. Jana yale mambo tulikuta Mungu ametufanyia, yale Mungu alifanya, hatukuamini macho yetu, tuliitwa na watoto. Bwana apewe sifa. Kutoa utasikia kama tumbo zinakatakatana, ndio. Tulienda pale Chuma Mart, huu mzee ameziweka hapa, hey, zikatoka zikaisha. Gũtarĩ thwiti ĩmwe yainũkĩrio twana tũu twitũ tũtano. Mwathani arogocwo. Nĩgetha hau ũikarĩte honekane. Mwathani aheo ũgoci. Kwa hivyo kujitolea, sijui niseme nini, ninakukumbatia sana sana maishani mwangu, kutoa kwa sababu ya Mungu, kutoa kwa sababu ya huduma. Nasikia kutoa kama this weekend, wacha tu niseme, huyu mzee alinunua hii bed, hebu inue tu aone ni mpya, imekuja kule. Steve, si ukuje hapa uone vile Mungu amefanya. Hii 7500 inua juu kanisa ione vile Mungu anaweza fanya. Bwana apewe sifa. Ile betri mliona ilizimika simika Sunday, Hakusitasita, alienda na akanunua betri. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na sio hivyo tu, ukijua unatoa kwa sababu ya hao watoto umepewa na Mungu, ili yale mambo shetani yamepanga ipanguliwe kabisa kabisa. Hadi pahali unataka Mungu akufikishie, endelea kupanda, endelea kupanda, asubuhi, jioni na hata masaa yote, na sio kupanda chenye hauna. Bwana apewe sifa. Kama unajua unaweza kuja kumwaga maji na Mungu anaona hakuna kitu ingine uko nacho, kuja ukiniambia Mungu, niko hapa katika madhabahu, sadaka yangu ni hii, Mungu wa Israeli, sadaka yangu ni hii, Mungu wa rehema. Ni kwa sababu kwa wakati ukiziwekelea kwa mkono, Jehova nitazileta. Tutiareria Ngai ũguo, na atakuja kutupatia, na si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kupanda, tutajionea mambo yale hatujawahi ona. Si tulipata ripoti jioni nikitoka ile hiyo nini, sikuwa na mpango. Kaambia mjitayarishe kesho muende Nairobi, mtakuta fulani amewagoja, ni kwa sababu ninataka muwe pale. Yale mambo tulijione na mtayaona, kwa sababu si mambo ya kuisha, hayo mtayaona. Siku ya leo nimewaambia, lakini ninajua kwa sababu tuko na nyinyi wakati mwingi, kuna wakati tutaenda kuhakikisha na kugusa, kwa sababu tulifanya ibada kubwa sana huko. Ni vile Mungu alitenda mambo. Tuliita wale walikuwa karibu, na hakika tukanena mambo za Mungu makubwa sana, na tukatia watu nguvu, tukaambia watu huyu ni mkono wa Bwana, haya ni matendo yake Mungu, haya sio wazazi, haya si ujuzi, hata sio hekima, hata sio pesa. Hizi ni matendo zake Mungu. Kwa huruma zake nyingi, uzao wa tumbo lako litafanyiwa makuu. Bwana apewe sifa. Ikarai mwe expectant. Kama tutapanda katika ufalme wa Mungu, hakika tutakuja kukumbatia watoto, tufurahie, tuwashuhudie, ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema. Bwana apewe sifa. Tunaweza sema mengi kuhusu huyu Mungu, tondu ekaga rũcinĩ tene na hwaĩ-inĩ ũtoguo tũrahanda. Anafanyaga kila wakati, atakusurprise. Tulifika usiku, lakini tulikuja hiyo barabara tukinena tukaiga yugi tugegie ũguo. Kwa hivyo hii kutoa hii milioni si kitu kwako. Wewe unaweza fanya mamilioni 24. Bwana apewe sifa. Na mtoto mmoja Mungu anaweza mshughulikia mambo makubwa. Na kwa hivyo tunaona Mungu ni wa upande wetu, kanisa la CFF Elementaita. Ni kwa sababu sisi atatufanyia, ni kwa sababu tutafuata hii njia ya kupanda. Na Mama Chris ni mshuhuda na wengine, vile tumepanda kupanda bila kuchoka, kutoka mahala pale tumepanda kupanda bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mwenzetu, bila kuangalia hali. Hapana, ni kupanda na kupanda. Kwa hivyo jisikie ya kwamba hali yako ya kutoa isikuwe kama ni kusukumiwa. Sikia kwamba pahali unaweza kutoa chochote, kimbia sana, kimbilia baraka zako. Iko uchungu hata wakati tunaenda kupanda, kwa sababu hatuchukui mavuno dakika hiyo. Huwa hata mashamba zetu tunangoja one whole year kama ni mahindi, miezi kadhaa kama ni mboga na whatever. Lakini kuna wakati wa kufurahia. Utarudisha pick up nyuma, cabbage ziwekwe after those 4 months, na ufune na ufurahie. Kwa hivyo wacheni tukimbie kupanda, tukimbie kutoa. Hebu tuone mtu mmoja naye anaitwa Gideon katika Judges chapter 6. Judges chapter 6.
11, tutaruka verses kadhaa, ni kwa sababu huo hadithi ni kubwa. Ni wakati wana wa Israeli walienda kumwabudu miungu zingine, wakachoka na Mungu na wakaenda njia zao, na malaika wa Mungu akamkujia Gideoni akamwambia ya kwamba wewe ndio utaokoa hawa watu. Na Gideoni ni kwa sababu ya kujidharau vile siku ya Thursday tulikuwa na ujumbe wa usijidharau. Wale walikuja walisikia huo ujumbe, usijidharau, usijidunishe. Na tukaona mtu wa Mungu huyu anaitwa Gideoni, ni kama wewe na mimi, umekuja katika nyumba ya Mungu lakini hujioni kama wewe ni wa manufaa. Hujioni ukiwa mtu anafaa katika nyumba ya Mungu, na hata unajidharau, hata ukoo wenu unaona ufai. Na neno la Mungu likatuambia siku ya Alhamisi, tusijidunishe, tusijidharau. Jua wewe ni mtu wa maana. Na huyo mtu wa Mungu Gideoni alikuwa vile kama wewe, pengine unajishusha, unajikosa ati kwa sababu pengine huna na pesa, huna na nini, na vitu ni za Mungu, na akitaka kukupea hataniomba ruhusa mimi, atakupatia nikipenda nisipende. Bwana apewe sifa. Atakuja kuangalia jamii yako, maadui wapende wasipende. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata Gideoni alikuwa na ile shida, na alipoambiwa yeye ndiyo atakayeokoa, mtaenda kuisoma from 1 Judges 6 anza 1 uendelee. Ni somo zuri sana, ni kwa sababu ni refu ndiyo ninawaelekeza ama ninawaambia jinsi inavyosema, lakini ya muhimu ni hapa tunataka kuona kuna mtu kama Gideoni, hata yeye alijidharau, alijikosa, ni kwa sababu ya ile ukoo aliyotoka. Akasema ya kwamba na ukoo wetu ndio mdogo sana, hata hujulikani, sisi hata hatuna jina. Kama vile niliwaambia historia yetu, hata mtoto mdogo angeulizwa kwa kina fulani ni wapi, atajua. Lakini sasa hata yeye aliposikia malaika amekuja na kumwambia wewe ndio utakaookoa wale Wanaisraeli, alishindwa. Mimi bali angania ai huyo ajui, lakini umechaguliwa, ni wewe. Bwana apewe sifa. Ni wewe mtoto wa huyo fulani, ni wewe wa kutoka hiyo kijiji, ni wewe wa kutoka mahala pale. Mungu amekuona na sasa anasema ya kwamba wewe ndio utaokoa watu yenu. Wewe ni wa kurugamirira nginya nyumba yaku, wewe ndio utasimamia watu wa jamii yako kuokolewa. Hapana mwingine, Mungu ameona. Ni wewe umeletwa katika hii nyumba ya Mungu, ukasimama katika mwanya. Ni kwa sababu ya familia yako wewe binafsi, ni kwa sababu ya ukoo wa huu ufalme wa Mungu. Wewe ndio utakayetangaza ati ya kwamba Mungu ni yeye jana na leo hata milele. Kwa hivyo usijidunishe, uko hapo na kusudi yake Mungu. Kwa hivyo ripoti yote ikikuja usikie ya kwamba unatakiwa uende Amerika, ndukorie no na ihinda ikinyu. Bwana apewe sifa. Ukapande ndege. Usiulize na nani Mama Chris. Wakati gari ilikuja ya Mama Chris mahala pale, ni siku ilikuja tu, tulikuwa tunaomba na ninawaambia magari gari mokurehe nyingi haria mopa, na sasa zinaletwa hapa zote. Sikia ya kwamba uko na yako katika jina la Yesu, kwanza kupokea katika jina la Yesu. Na kwa hivyo kulikuja kama vile kwa Mama Chris kulikuja, na wakakuja na gari tukaiombea. Kwa hivyo usijidunishe, Mungu anakujua. Kwa hivyo Gideoni, wacha tusome ili tujue ni nini tunasema. Ndio tunasema kila wakati, wacha tusikie ujumbe kutoka neno la Mungu katika Judges 6, Tusome tu mstari wa 11. Huku kwingine mtaenda mkisoma wakati wenu. Muone ya kwamba mmetafuta wakati. Ni ndiposa ujidharau. Uone kuna wengine walipotewa na nguvu. Malaika wa Bwana akaja akaketi chini ya mti ya mwaloni huko Ofra, ambao ulikuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, ambako Gideoni mwanawe alikuwa akipepeta ngano penye shinikizo la kukamulia zabibu ili kuificha Wamidiani wasiwaone. Bwana apewe sifa. Wakati huo Wanaisraeli wote walikuwa na shida, kwa sababu ni vile walikuwa wameangamizwa na maadui, walikuwa wanaatakiwa na Wamidiani. Na kwa hivyo hata huyu mtu wa Mungu Gideoni, mnajua hali ya uhatari, kama vile kuna kuana vita, hata hutaki kugongesha kitu usisikiwe na maadui. Kwa hivyo Gideoni alikuwa mahara akipepeta ngano pahali pa gizani, pahali kando, akipepeta ngano ili Wamidiani wasimkute, wasimuone, kwa sababu watakuja kuvamiwa na ichukuliwe. Na kwa hivyo Gideoni alikuwa mahala pale, na mahala pale malaika akaja na akaona, akamwambia ya kwamba wewe ndio utaokoa wana wale wa Israeli. Hizi vita ama hizi shida zimo mahala hapa, wewe ndio utakaye ongoza hiki kikundi cha Elementaita kupokea amani ama kuwapeleka pahali watakuwa na utulivu, kuwatoa katika hii shida. Wewe ndio utakayewaelekeza. Ni wewe umechaguliwa. Bwana apewe sifa. Umechaguliwa katika familia yenu, ndiposa uko mahala hapa. Unapokuwa mahala hapa unaombea familia yenu, unaenda gharama ili familia yenu iweze kuokolewa. Hizo shida za familia yenu wewe sasa uanze kuziona. Wewe ndio umepewa mzigo na ili ukashughulikia. Na hebu tuone verse 14. Bwana akamgeukia na kusema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kutoka mikononi mwa Wamidiani. Je, si ni mimi ninaye kutuma wewe? Gideoni akauliza, Bwana Mungu wangu, nitawezaje kuwaokoa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu kuliko zote katika Manase, nami ndiye mdogo wa wote katika jamii yangu. Bwana apewe sifa. Weshokia, kujidunisha, kujikosa, ati hata wewe ndio mdogo katika familia yenu. Mimi niliwaambia ni watano, lakini haitajalisha wewe ni namba ngapi. Mungu akikuja, si aliambia Yeremia, mimi nitaweka maneno katika mdomo mwako. Kwa hivyo haitajalisha. Usijikose ati ndũĩ kwaria, huna maarifa, hakuna kitu kama hiyo. Mungu anasema ya kwamba yeye amekuchagua na wewe usijidunishe. Tunaona huyu mtu wa Mungu Gideoni, unaona vile anajidunisha. Sasa mimi ninaweza okoa watu wa familia yetu? Ni akĩrĩ niĩ ndĩmaonoketi, akĩrĩ ni ndĩrathiĩ ngĩmeraga Ngai nĩarahota, akĩrĩ ni njigĩrĩirwo mũrigo wa kũmahoera, kwanza niletea ripoti tuombee huku, si ni mimi? Kwa hivyo hata wewe sikia ya kwamba utaakilisha hiyo familia yenu, ni kwa sababu ni Mungu amekuchagua katika ile familia. Usimame katika mwanya, watamjua Mungu kupitia wewe. Hata kama wanakunenaga, hata kama wanakuonaga, hata kama wanaonaga ukiwa bure, lakini haitajalisha. Kama umechaguliwa, umechaguliwa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hutasema ati katika familia yenu yote ya Manase wewe hata ndiwe mdogo. Bwana apewe sifa. Tujitie nguvu katika Bwana.
Ni kwa sababu ni yeye alituita, ni yeye ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Kwa hivyo hatutajidunisha. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Gideoni ni kama wewe, uweke jina lako hapo. Unaposhushika moyo, jua hata Gideoni alijikosa, lakini baadaye Gideoni ni yeye alikuwa amechaguliwa na ni yeye alifanya wana Israeli wakawa huru. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo aliposikia hivyo, kuna jambo alifanya katika mstari wa 18. Tafadhali ninakuomba, hebu tuone hapo juu kwanza. Ni kwa sababu Gideoni alisema ya kwamba atatoa sadaka. Na huyo ni malaika wanaongea na yeye, akakuja akamwambia utakuwa wa kuokoa wana wa Israeli. Naye Gideoni after kujikosa na kujidunisha, alirudi akajirudia akasema, hebu ndio nikajua kwa ukweli ati ni mimi, hebu niende nikatoe nikalete sadaka, na wewe malaika usitoke hapo. Bwana apewe sifa. Nitukugeria Ngai, tutafanya testing, tutaambia Mungu ninaleta hizi sadaka na ninataka Mungu uonekane, na ili ni confirm ni wewe. Naye alifanya hivyo, akaambia malaika ukae hapo, niende nilete sacrifice, niende nilete sacrifice, nilete mbele zako na nikukute hapo, ili nijue ya kwamba wewe ni mimi, hii ujumbe unanifaa mimi. Na kwa hivyo akaenda na chenye alileta ni kile ali nakio. Bwana apewe sifa. Hakuleta kile hakukuwa nacho. Alipoenda aliambia malaika angoje. Gideoni akauliza, mstari wa 16, Bwana akamjibu, nitakuwa pamoja nawe. Ngai yake mwira, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kana kwamba walikuwa ni mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Nasikia Mungu anaendelea kumhakikishia. Gideoni akajibu, kama basi nimepata kibali machoni pako, nipe ishara kuonyesha kweli kwamba ni wewe unayesema nami. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mstari wa 19, tafadhali ninakuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea sadaka yangu na kuiweka mbele yako. Naye Bwana akamwambia, nitakungoja mpaka utakaporudi. Bwana apewe sifa. Gideoni akaingia ndani ya nyumba yake na kuandaa mwana mbuzi pamoja na kuoka mikate isiyotiwa chachu kutokana na eva moja ya unga. Akaweka nyama kwake kikapu na mchuzi kwenye chungu, akamletea huyo malaika hapo nje chini ya mti wa mwaroni na kumpa. Bwana apewe sifa. Ni kusema namna gani? Tunataka kuona hali ya kutoa. Yenye tunazingatia ni sacrifice. Ujumbe wetu wa leo ni hali ya sacrifice. Tukaona Gideoni, ili yale mambo anaambiwa aende ataokoa wale Wanaisraeli, lazima akajua ya kwamba ili ushindi ukaweza kupatikana, lazima na mimi kwanza nijitolee, nitoe sacrifice, nitoe jambo, nitoe kitu itakayosimama mbele ya hii wale wa adui na ikiweza kunipigania. Bwana apewe sifa. Na ndiposa akaambia malaika, simama hapo, usitoke hapo, kwa sababu bila hii sacrifice Mimi nitaenda kushindwa na Wamidiani. Na kwa hivyo akasema, mimi ningoje tu kidogo. Na akaingia kwa nyumba yake. Sasa jiangalie, umeingia kwa nyumba yako, umeangalia ni nini uko nacho, umeambiwa hii na hii, lakini lazima utoe kitu. Akaenda kwa nyumba yake, akaangalia na akaona hili jambo linataka ushindi mkubwa, kwa sababu Wamidiani wamekuwa watu wakali sana, ndiposa wameangamiza. Hata nilikuwa nimejificha nikipepeta ngano pahali. Ni watu wa kuogopwa, ni watu wenye vita kali. Hawa watu hawezi kushindwa tu hivyo. Lazima tuwe na kujitolea, lazima kuwe na jambo limefanyika, lazima kuwe na uchungu umegharimika ili wale watu wakashindwa. Na kwa hivyo nitatoa chenye niko nacho. Hapo ndipo tuko. Nitatoa chenye niko nacho, hata kama sina, hata kama na unasikia ni ukoo gani, you can imagine ni ukoo kama ule wetu. Na sasa umeambiwa unatakiwa uende ukapiganie wana wa Israeli. Na sasa unajua ni heri, lazima utoe sacrifice. Na hiyo nyumba unaijua venye iko, na hiyo compound unajua ni nini na nini kiko, lakini unaamua nimeenda huku, ningoje tu malaika nikuje. Na alipoingia mahala pale, chenye alipata, hiyo ndio inanifurahisha sana, ni kana ka ng'ondu. Bwana apewe sifa. Kamtoto, ndivyo inaambiwa na imeandikika, kamtoto. Pengine hata kalizaliwa siku 3 ama 4 imeisha, imeacha tu kunyonya kesho jana yake. Bwana apewe sifa. Lakini hakuwa na kitu kingine. Ni kwa nini? Pengine yule mkubwa alikuwa amemuuza school fees akalipa, kaje kalikuwa kamebaki, kamtoto kake kapekee, kagondu kanini ni kwarutire, na hakujali. Aliambia malaika ningoje tu, na alijua kwake venye kuko, na alijua vile ako, lakini alimwambia ningoje tu. Na akaenda roho safi, akamchukua kagoko kau tu otigetie. Hako tu ndio uko nako kakifaranga, hako tu kanini ndio uko nacho. Bwana apewe sifa. Hako tu ndio uko nacho, na akalete katika nyumba ya Bwana, ama akalete katika ile hali ya kumtolea Mungu sadaka. Sasa tuko mahala hapo. Huyu alitoa kale kadogo kenye alikuwa nako, na wewe ni chenye uko nacho, si ile huna, si uende ukatafute kwa mwingine ati nikopeshe ama nini. Wewe ni chenye Mungu atakuwezesha kulingana na uzito wako na uweza wako. Huyu alikuja na hata kama kulikuwa na wengine wanatoaga ng'ombe, yeye alikuja na kakondoo. Ndĩrona ũrĩa nikiona akanyitĩte ũguo, pengine hata alikabeba tu hivi. Naye Mungu kwa sababu anajua hakuwa na kengine, hako ndio katampigania aweze kuwa moja wa kushindania wale watu. Hako karorere kanini, hako kamtu kadogo ndio kataonekana, ndio kaliongoza lile kundi, likatoka katika lile shida la miaka mingi ya kuteswa na Wamidiani, ya wakupigwa, ya kuteswa, ya kuvamiwa. Mkipanda mahindi leo inakuja inachukuliwa yote. Bwana apewe sifa. Mnaachwa kwa njaa. Si tumeona mambo mengi, lakini siku ya leo alitoa tu kale alikuwa nacho. Na kwa hivyo unaambiwa ya kwamba ni chenye uko nacho utakachotoa wewe. Tukimalizia mstari wa 25 katika hiyo tu Judges, mstari wa 25. Tutaruka kwa sababu wewe ndio utaenda kusoma wakati Mungu atakupatia nafasi. Sikia ya kwamba utaisoma yote, na inatia mtu nguvu sana, na unaona ya kwamba kumbe sio wewe tu, unaweza jidharau, unaweza jidunisha pahali huko, unasema sina nini, sina nini. Hey, lakini hiyo haitajalisha.
Mungu anakuona na anajua uko mahala hapo. Hau ũrathurĩra ngano, hau ũrahuhĩra ngano na hau ũrĩ katika hapo ka nyumba huko kagiza, katika mahala pale huko umejikunyata, Mungu anakuona na utatolewa hapo, atatuma malaika akwambie toka sasa. Wakati wako umefika wa kujulikana, wakati wako umefika wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Mstari wa 25, usiku ule ule Bwana akamwambia, mchukue ng'ombe dume wa baba yako, yaani yule wa pili mwenye miaka 7, na ubomoe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, na akaikata Ashera iliyo karibu nayo. Bwana apewe sifa. Huu ni Gideoni tu. Baba yake alikuwa mmoja, alikuwa na miungu zingine. Hao watu wa Israeli kwanza, unajua walifanyia Mungu mambo mabaya ya kujenga miungu zingine. Ndiposa wakatumia Mamidiani ndio waangamize, ndio wawapige, na ili waweze kufikiria yule Mungu aliyewatoa katika nchi ya utumwa, bado huyo Mungu anaishi, Mungu anawaona. Na ndiposa wakaletewa Mamidiani na ili waweze kuwaangamiza, kuwatesa, na ili wafikirie pahali walitolewa. Na kwa hivyo baba wa Gideoni alikuwa mmoja wa hao wa kutengeneza hizo miungu. Na kwa hivyo Gideoni sasa akaamuliwa, kama umechaguliwa utapewa mamlaka, tathiĩ kũu kwanyu wĩ kana ka mũico, ũthiĩ woe ndegwa ya baba wanyu ya miaka 7. Bwana apewe sifa. Sio sasa ni kitu kikubwa. Uende uchukue hiyo, uende uitoe DHABIHU ili iteketeze miungu hizo baba yako aliyokuwa nayo ama ameitengeneza. Kwa hivyo tunaona sadaka inabomoa miungu zingine. Bwana apewe sifa. Sadaka ni kitu cha maana. Ni kwa sababu unaona aliambiwa aje, enda ili kikaharibu madhabahu hayo Mungu baba yenu wameweka, hizo miungu wako nazo zikabomolewa na hii sadaka. Uko meruta kwanyu. Mungu anakupea amri, na huyo baba yako na yeye anapewa utulivu, kwa sababu Mungu ameingia katika utawala ili wewe ukaonekana, ili ukatolewa kule ulikuwa unapepeta ngano, ili ukatolewa mahali huko unajulikana, utatolewa hapo. Na sasa Mungu ameanza utawala, akamwambia nenda kwenu, enda ukachukua hiyo kondoo ya miaka 7 na ukaileta, ukamtolea Mungu sadaka, ili ikabomoa madhabahu yale ya baba yenu, na ukapanda madhabahu yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna madhabahu inabomolewa na sadaka. Bwana apewe sifa. Kuna madhabahu haitabomolewa na maombi tu. Bwana apewe sifa. Kuna madhabahu lazima sadaka ionekane. Sadaka ya kuteketeza, sadaka iliyo na uchungu, sadaka iliyokuwa na gharama. Haitakuwa tu sadaka ya kawaida, hapana. Utaenda extra mile kwa sadaka ya kama hiyo kondoo ya miaka 7. Utaenda gharama kwa hiyo kondoo mtoto, kile tu uko nacho. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio kitu kikubwa sana, ndio uko nacho hiyo kondoo kidogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona namna gani sadaka inabomoa miungu zingine, inabomoa mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Na ili tuwe huru tunahitaji sadaka. Bwana apewe sifa. Tunahitaji sadaka kwa sababu ya familia zetu, kwa sababu ya maisha yetu. Usikie ya kwamba ili tutoke katika utumwa kwa zile miungu zingine tumepangiwa na watu na jamii, wametulipia madhogora ili wewe uteseke. Na utaibomoa aje? Utaibomoa na sadaka. Yale tunajua na yale hatujui. Ndiposa Toa sadaka, kwa sababu sadaka itapenya mpaka kwa mizizi ya yale mambo umetegewa, ili ikatolewa katika uwazi na inachomwa na inazikwa na inaisha katika maishani mwako na jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba tumeelewa pahali tunatakiwa tufanye mambo tunayotakiwa tufanye. Na kwa hivyo kama kanisa bado ninawapea homework. Sijui kama mmeshapatana na pahali mnapewa homework kwa kanisa. Uende utafakari mambo ya maisha yako na jamii zenyu, tondu turenda kuohorwo, kwa sababu tunataka tufunguliwe. Na ili hizi baraka Mungu anasema tukiingia kwa hii mlango tunatoka nazo, tusiwe na viziwizi. Bwana apewe sifa. Tukifungua mahala hapa tulisoma mambo mengi. Mara Mungu alinena akisema ya kwamba tunapoingia mahala hapa kuna vitu tutatoka nazo. Tutakuwa tumekimbishwa tuingie katika hapa nyumba hii, kuna vitu tutazibeba, physical and unphysical. Bwana apewe sifa, kwa sababu tutaona hata kiroho. Kwa hivyo zingine hatutaona na macho, but tutasifiri tukiendelea, lakini kuna yale tutaendelea kuyaona, kuyaguza. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu hiyo ndio ninawaambia kila mtu akuwe na homework kwenda kuangalia familia yao, vile amekuja ukoo wao vile, na uangalie hata familia. Hatujapata hata nafasi ya kutafakari mambo ya watoto hao tumepewa kutoka tu familia yetu, nuclear family. Uiangalie uone kama iko na consequence ya kitu inajirepeat kisio kizuri. Bwana apewe sifa. Kisio kizuri, kwa sababu hii dhabihu ni ya kuharagania yale mambo mabaya, ili tupandie mambo mapya, mambo mazuri. Kwa hivyo ni yako munyora na kutuhandira ki maundu mega. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo utaangalia, utatafakari, hata utauliza, utaweka kakirete tuuliza, shosho, tondu njiguaga ng'ania wa ng'ania rĩ, tuko aje katika familia? Ende ependa kujua ni kwa sababu hapa ndio pako na mashtaka ya yale mambo utapata na huko, na hao mambo ndio utayapangia, ili siku moja kwa wakati tutakuwa na sacrifice day. Kwa hivyo utaangalia yale mambo, utaendelea kujipanga, na tukimalizia mwaka tutaona siku ile tutakuja na sacrifice. Kila mtu ailete mbele zake Mungu, na ili kutoka tukiingia mwaka mpya tufunguliwe. Bwana apewe sifa. Tufunguliwe vifungo za kila aina. Ndiposa wakati tutakuwa tukirukia Mungu hapa, shetani asitustake ati hatujatosha. Bwana apewe sifa. Kuna kitu inatufuata. Ndera icio ciothe tutasikata na sadaka, na haitajalisha ni ya kitu gani, ni kile Mungu atakupea, kwa sababu itasimama hapa kwa madhabahu, ndio ikutetee, ndio ikanushe mipango yote ile tunajua, ile hatujui, ikanushe yote katika jina la Yesu. Kwa hivyo kutoka sasa endelea kujipangia, na ndiposa siku ya Disemba wakati tutapanga ni wiki kama ngapi. Sasa hii tumewaambia utaendelea kujipangia wewe mwenyewe, kwa sababu ni faida yako mwenyewe. Ni kama vile tunapeleka watoto shule, wanatoka na elimu, wamejua hii na hii, na pia hii ni ya muhimu sana. Hii ndiyo shule yetu ya kiroho, tunatakiwa tujue na tuitambue katika maishani mwako, na hakika yale mambo utanena mahara hapa, wimbo mpya ya baraka isiyoisha, kupanuliwa mipaka, mashida mbalimbali, betino na ndiro zote hutaipata maishani mwako. Zitakuja lakini zina kama kuruka ngerwa. Bwana apewe sifa, kwa sababu hizi sadaka zitashughulikia. Lakini tukikaa bila hizi sadaka, kama vile Yesu alitolewa kama sadaka, Hakika kuna mambo hatutafikia ikawa suri kwetu. Bwana wabariki na watende mema, na hebu tukasimama na ili tuweze kuambia Mungu akaribu karibu katika mioyoni mwetu, atusaidie kutoa sadaka. Karibu Yesu, karibu.
Yesu karibu, moyo wangu upone, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, moyo wangu upone, nataka msamaha wako, nataka
Nataka msamaha wako,
oh, nataka msamaha wako, moyo wangu pone, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe,
nataka msamaha wangu. Yesu karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, mimi nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa moyo wangu
wangu upone, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu nataka kutembea nawe, nataka kutembea nawe, nataka kutembea nawe, moyo wangu upone, karibu Yesu, karibu, karibu,
karibu, Yesu, upone. Yesu, nataka kutembea, nataka kutembea na Mungu wangu karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu moyo wangu.
karibu, moyo wangu.
Haleluya, tuambie Mungu karibu, karibu ndani ya mioyo yetu. Tuambie Mungu ni asanti, karibu ndani ya mioyo yetu kwa sababu unatupenda katika jina la Yesu Kristo. Na kukiwa kuwa na mmoja anaye jambo ndani ya moyo wake angependa ombi, asongee katika madhabahu haya na ili tuombe kwa pamoja katika jina la Yesu. Tukiendelea kusema karibu karibu Bwana, karibu ndani ya mioyo yetu, tusikie ya kwamba sisi tutakuwa hapa na ili tuambie Mungu wetu tayari tunataka kumkaribisha katika mioyo yetu kwa sababu tunampenda, ni kwa sababu tumejua ya kwamba sisi ni wadhaifu na hatutaweza bila yeye, katika jina la Yesu. Hebu tufungue vinywa vyetu tumwambie Mungu tu karibu ndani ya mioyo yetu. Kila mmoja afungue kinywa chake na tumwambie Mungu ni asanti, ni kwa sababu kama sio yeye sisi hatutaweza. Asanti mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu zote, tunasongea kiti chako tukikwambia ni asanti kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa sababu wewe unatupenda. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna baba mwingine kama wewe. Twakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu. Asanti Baba yetu, asanti Mungu Baba, asanti kwa uweza na fadhili zako, asanti kwa sababu utakuwa ndani yetu. Baba, hatutaweza kutoa hizi sadaka za kuteketeza bila wewe, hatutaweza Baba yetu, kwa sababu tu wadhaifu. Tupatie hata Mungu wetu, na ili tuweza kupata vitu za kusimamisha ili maisha yetu ikaokolewe katika jina la Yesu Kristo. Asanti mwana wa Mungu. Baba, hebu tukaomba katika imani moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tena, mfalme wa wafalme.
Asante kwa sababu ya watu hawa wamekuja mbele zako. Jehova Mungu, wana jambo mbele zako Bwana wa mbinguni. Mahala hapa patakatifu wamesongea Bwana kwa imani moja. Baba yetu, ukitaja neno moja tu, roho zao zitapona, hali zao zitapona, hali zao zitabadilika. Jehova, tuomba Mungu wa Israeli, watembelee sasa, Mungu wa rehema, watembelee pamoja na nyumba zao, watembelee na watoto wao, watembelee na wazazi wao, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa wafalme, kama uishivyo milele Bwana, wewe ni mwaminifu Mungu wa Israeli. Twapenda kukupa sifa kwa mambo zote yale unaendelea kutenda Bwana, yale unatenda mfalme, katika jina la Yesu. Wiki hii twakupa nafasi ukatawala na ukatamalaki maishani mwetu, twajiachilia ili ukawa pamoja nasi. Twashukuru kwa yote Bwana, tukijua utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mbarikiwe. Bwana Mungu awape amani, awashughulishie mambo zenyu katika jina la Yesu.